Zetu zingine. Kwa Charambe mimi nilichokiona, waheshimiwa mabalozi, ongezeni spidi ya kuambia walio wetu wajiandikishe kwa sababu ni mwanamke, labda nikisema wakina mama mtasema napendelea, lakini vituo vingi ukifanya kwa asilimia 95 wakina mama wamejitokeza kujiandikisha, lakini asilimia 5 wanaweza kawa wanaume, lakini vijana wetu wanapotea hapa katikati. Kwa hiyo hizo timu za ushindi za vijana zifanye kazi. Niombe mzisimamie, Mheshimiwa Mwenyekiti, mzisimamie. Madebo yuko wapi? Yeye anazamia zamia tu humo, maana kuitafuta wazazi, kila anayejiandikisha si ni mzazi?
Ndio.
Lakini vijana ni rahisi kujua kwamba wajajiandikisha. Wanawake ni lazima kujua, kwa sababu hawa kuna vipengele vya jinsi vinavyowabana. Kwa hiyo bado kwa vijana, na vijana ambao tumeingia, si kwa tunaingia hata kwenye nyumba, lakini wengine unakuta wameshajiandikisha, lakini wengi tuliokuta wamejiandikisha ni watoto wa kwenu nyie, ambaye anajua kwamba mama au baba ni mjumbe, mimi natoka ndani mwa mjumbe, wajibu ni kujiandikisha. Sasa hiyo elimu mliowapa watoto wa kwenu, tuipeleke nje tukawape na hawa vijana wote ili wajiandikishe, hatimaye siku ya siku tutoke vifua mbele tukiwa tumeshinda. Sitaongea sana kuhusu kuongozwa na watu wa upande mwingine, mnaelewa. Charambe mlishayaonja, Kilungule jirani zenu tulishayaonja. Kwa hiyo tusiyarudie makosa tena. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze kwa kazi mnayoifanya. Mabalozi mko makini sana, nimepita nimeona mko makini sana. Vituo ambavyo mliona havitakuwa sawa, mmeomba, wamewabadilishia. Sasa ili kuwaonyesha wale waliobadilisha vituo serikali kwamba mlichokuwa mnamaanisha kipo, basi tujitahidi vile vituo vilivyobadilishwa viweze kunani. Kwa mfano kama shule ya Kilamba pale, mimi nimefurahi, yule mwandishi wa pale amejiongeza, anasema nilikuwa ndani kule shuleni kwenye fensi nikaona kama watu wanapaogopa. Kwa hiyo mimi mama nimeamua kutoka mwenyewe nikae kwenye mti hapa ili watu wanione. Kwa hiyo naona ana utashi wa kutaka kuandikisha watu wengi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi hii. Naomba muendelee, na sasa hivi tutaitana vikao vya kila wakati visivyo na kanuni. Kwa hiyo tukiitwa tuitike, lakini tukiambiwa tuwe wasikivu. Nikupongeze Mama Pazi, tulivyokuita tukakwambia tulioyakuta hapo kwako umeyapokea kwa haraka. Tena ulitaka uache na kikao ukimbie uende ukaangalie kule. Hongera sana mama yangu, endelea kuwa na mapenzi ya hivyo ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Mabalozi wote sasa hivi tukimbie kimbie, lakini chofurahia mabalozi wengi ni wakina mama. Hongereni sana. Kwa wakina mama tumeaminika. Sasa kwa sababu wakina mama tumeaminika, tusiogope, tuwasimamishe wakina mama wenzenu, mnisamee, wakina mama wenzenu, kwa sababu ni mwaka wetu, hamwezi kuzuia maji kwa mkono, si ndio? Ni mwaka wetu, lazima wakina mama tujitokeze tugombee. Na kujitokeza kugombea sio kwamba ujitokeze hata kama una sifa, au sio kwamba sisi tupeleke kwa sababu ni mwanamama. Tuangalie yule ambaye ana sifa na akisimama, wakina mama tumsapoti. Hatujasema wakina baba mpotee, lakini inafurahisha. Kwa mfano kwenu si mna mitaa mingapi? Mitano? Minne?
Kata ndio ina mitaa minne.
Mitaa minne. Sasa kwenye mitaa minne, miwili ikiwa na wanaume, miwili ikiwa na wanawake, kuna kosa gani hapo jamani? Au basi tumekosa hata mtaa mmoja uwe na mwanamama, ili tuanze kutafuta ule uwiano, ili naye akiingia kwenye ODC asemee yale ya wakina mama. Yaani ndio lengo kubwa kabisa hii. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mungu awabariki sana. Tuendelee, kuna kazi ya kuhamasisha, maana tarehe 20 ndio mwisho. Asanteni sana.
CCM oye! Nafikiri yaliyozungumzwa tumeyasikia, na mara nyingi mabalozi nyie mnakuwa wasikivu, usikivu wenu uendelee. Kwa siku hizi chache zilizobakia, tuzidi kuhamasisha nyumba hadi nyumba.
Ninaomba kesho balozi kuanzia namba 1 mpaka namba 6 na kamati zake za ushindi, nyumba kwa nyumba. Zile zoni zetu zile, kuna zoni 6. Kwa hiyo katika zoni 6 ndani yake kuna mabalozi na mabalozi kuna kamati ya ushindi. Tushirikiane kwa pamoja kufanya hii kazi, tuhakikishe watu wote kwenye eneo letu la Machinjioni wamejiandikisha. Nataka tuwe namba 1 Machinjioni kwa uandikishaji wa watu wengi. CCM oye! Tumesikilizana. Maana leo tumekuwa kwenye kikao, sio kwamba kule hatufanyi kazi, lakini tutakaporudi tuendelee na kesho asubuhi na mapema tujue hilo, nyumba kwa nyumba, eneo kwa eneo, ili tuhakikishe watu wengi wanajiandikisha. Nafikiri takwimu mmeshaipata hapa. Waliojiandikisha bado ni wachache ukilinganisha na idadi ya wananchi tuliopo mtaa wa Machinjioni. Kwa hiyo naomba sana sawa. Pia natoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa ambaye umetutembelea hapa, Mheshimiwa mbunge viti maalum, kwa kututembelea na kutukuta kamati yote hapa ya halmashauri kuu na viongozi kamati ya siasa. Tumeelewa mazungumzo yako na wajibu uliotoa tutaushikilia kwa pamoja ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola kwenye mtaa huu wa Machinjioni. Kwa hiyo karibu tena ututembelee, maana bado siku bado zipo nyingi. Kwa tunakuomba ututembelee tena ili kuweza kuhamasisha ili juhudi zaidi iongezeke ya uandikishaji.
Sawa.
Asante sana.
Turuhusu tuondoke, nyie tuache muendelee na kikao.